Eko.
Queen. Vipi?
Masa, nakulomba toko 5 minutes nisumbulie kuna huyu mzee.
Na.
Nakulomba baba yangu nisumbulie tu naye tu.
Haya.
Jambo.
Nabumanya kila kitu. Twende tuongelee mnyumba. Chezeshea ndani kwanza. Uingie huko, usiingie kule. Unachokona vikona. Twabasha.
Karibu nyumbani bwana, ngoja nikupigie hata kidogo kanyimbo kadogo usikie. Yeah. Hata nikifa leo nitakufa kwa sababu yako, utanizika eh. Nakupenda mimi mwenzio, sina nafuma macho, takuzika sheri mame, nakupenda we penzi wangu mama, ukaniacha mwenyewe nitakonda bebe, nakupenda sheri. Shinda vishawishi na tamaa ndio chanzo cha matatizo, sikukusudia haya bibi, pardone. Uaminifu kwenye ndoa ndo ngao. Hizo ni nyimbo zetu ambazo tunafanyaga hapa, pia wengine hawapo, ila karibu sana nyumbani.
Courage, Mungu unaimba bien. Wewe unakuwa mu groupe gani?
Mimi nakuwa mu groupe ya Arc-en-Ciel, ndo tunapiga piga sema bado wanabana bana, si unajua makazi yamefunga funga maboro.
Ah. Pole sana. Unajua nini? Vraiment courage sana. Mungu naimba textuellement ile njo mawimbo banaimba kule. Courage sana. Usiye bwana. Nilikia na madam.
Ulikia na semeki?
Ah, nilikia na madam yangu. Unaishi ni bastard. Usije kumuona unaanza kupepesuka macho ushaanza kuangalia vitu ya biko vyako.
Ni kweli na humu nyumbani bana kuwa makini kabisa.
Ah? Msikie mperemba na mabiswahili yenyu hapa juu.
Sema haina shida, shemeki wewe mwambie tu akuye, si tuko watu wa security kila kitu.
Tulikuya naye deja iko hapa.
Ah, basi haina probleme, huku kwetu tunakuwa tu ni upe.
Anatoka tu hapa hivi. Sio hata anaenda
Wewe ukiona huko kini present, sio kama kisu ni present hivi. Ah, pale ni ideology. Pale bien kabisa.
Vraiment.
Kuhusiana na swala sisi tutapambana, tuangalia makazi, tuangalie kisi ya kuongea naye, tutajere kila kitu, tutakuwa bien kuhusiana na concert.
Oui, ile nayo pia ni bien juu unajua mwenjo watoto hapa.
Ah. Ndio.
Ifale mufae vitu vya mzuri. D'ailleurs, hii show ikikosa kufanyika, mimi si vingine vinaweza fanya juu niko na mashow ya mingi.
Probleme.
Niko na mafashi ya mingi ya kufanya mashow.
Yeah.
Tunasi ni bastard.
Ah, na gharama ishafanyika mingi, ni ifo tu ifanyike. Wewe ngoja tuangalie kisi ya kuongea na mkuu wetu makazi, basi kila kitu itakuwa bien.
Ni mwe sasa muongee na ule vie, muongee naye vya bashikie, tufanye ile spectacle yetu ishie pale.
Ah. Ndio.
Vraiment tu msikokote msibulule bulule vitu mingi.
Birefu maana najua unakia na kitambulisho ule itawisha espiro kurudi.
Na inspiration deja ni madate tu ya hapa hivi haiko hata mbaya.
Sasa kiongozi, hapa kuna shida moja ambayo imejitokeza. Na hii shida sielewi ni kwa nini. Mimi huyu binti ambaye alikuja na Jackie aliniomba nimpeleke kwa yule mzee wa kizazi kipya. Na tulifika pale akakaa chini, ila mimi wakanifukuza. Hivi nimemwacha kule. Sasa nashindwa kuelewa kama yule binti anaenda kutafuta dawa kule au la. Kwa sababu tena nikija kukumbuka kuna siku ambayo tulikuwa na yule binti mtaani tunatembea na muonesha maeneo nikiwa sisi, yani tukiwa sisi wawili tu. Yule mzee alimsimamisha akamuomba waongee, akamtongoza, lakini binti alipaniki, akamtukana sana yule mzee, ajiheshimu sijui na nini. Poa. Ila ghafla nikakuta tu anaanza kuniambia, "Oya Masa, nipeleke kwa yule mzee nikaonane naye." Hapa ndo yani hapa ndo kuna shida kwenye kichwa changu kuwa anaenda kutafuta dawa.
Unajua, sikiliza, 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 sikiliza. Umeharibu kila kitu. Unajua yule demu ni mke wa yule jamaa ambaye alikuja naye, yule Jackie yule. Jackie anampenda kufa mtu. Unasoma vizuri. Na mida hii ambayo tunavyoongea, mimi nimetoka kuongea na Jackie. Kaniambia kuhusiana na yule mwanamke. Unaisoma vizuri. Alafu tena kitu kingine, wewe unashindwaje kumzuia yule demu kwenda kwa yule mzee wakati unamjua yule mzee kama na yeye ni mzee wa ndumba?
Aliniomba nimpeleke.
Sasa kwa nini usikatae? Wakati unajua kwamba yule mwanamke ni mgeni, inawezekana labda ashatupia vya kutupiwa. Ndio maana akili zake haziko sawa. Alafu tena kitu kingine, unajua makazi amestopisha hii show. Sisi vichwa vimevurugika, tunafanyaje ili mradi hii show iwepo? Unanisoma? Hata kama hii show ikiwepo, yule jamaa hatokubali kupanda stejini bila yule mwanamke.
Ah.
Unanisoma? Yeye yuko tayari kushuka stage hata kama yani ina maana kwamba yule mwanamke anampenda sana. Tunahangaika ili mradi tuangalie jinsi gani kuweza kuhonga huku na huku ili mradi show iwepo. Wewe unaleta tatizo juu ya tatizo. Hebu imagine haya, yule jamaa anakuja kujua ile tatizo. Unafikia kwamba atafanya kitu gani yule jamaa?
Lakini mimi aliniomba na nilikuwa nakataa, ilibidi nimkubalie kwa kuona asinioni kama mimi ni mgumu.
Mdogo wangu umeshaharibu, umeshaharibu. Wewe cha muhimu hapa wewe fanya unachokijua. Unanisoma vizuri? Fanya unachokijua. Muda huo ambao tunavyoongea mimi na wewe. Nyaragasa sasa hivi nenda ukachukua yule mwanamke.
Akigoma.
Oya, chukua hivyo hivyo, weka hata begani, umlete chapu. Yule jamaa hajajua chochote.
Sawa blaza.
Watu mnashindwa hata kuelewa kwamba watu wako kwenye matatizo, tunatafuta hela. Nyinyi mnaleta vingine vingine vya ajabu ajabu.
Eh bwana, madame wana unaangalia angalia juu mimi nashanja kangu fasi.
Eh.
Mi bwana kulove na kwa danger sana. Juu kesho yake hata nikaona wewe njoo uko na madame nitakupika mpaka
Sasa kama mimi niko namkosea, wewe ndio unamkosea.
ile niko na kuéclairer juu yue.
Ah, sawa sawa, ni wewe mweclairage.
Après si bisikie kuwa bikafikia ukaniona se hey, huyu jamaa naye kumbe nini eh.
Oh.
Juu mimi na kwangu voyou mu love. Me kuya kwa mbele.
Ah, hiyo ina shida. Hapa si unafika. Hiyo tutamaliza kila kitu itakuwa bien.
Basi courage wa.
Eh, hapo fresh.
Ufaye usikawie kawie. Usiende kupiga piga yako mangojera hii ya maimbo yako.
Semeki naye.
Swache ile si wasanishi tunakuwa mandumba.
Choba lelongi mzee.
Karibu bwana.
Mzee. Na changuli amsia.
Mse awabile itani.
Ule mse unamshika na keno ikyangano. Ule mtende Swahili ya Kongo.
Ine shike mwana ni ina ulondalo inu ichanga.
Ke?
Na ube ulimweno wabeni.
Mwana wa beni bitobe ni mzee nataka ule mse aine mzee. Kama uki mse ale mnyumbi atumo uchuola nyewe. Bwela yo kwamba ni aulane na tuwe na kiumbuka.
Ime simu.
Ah mzee. Mzee no oselo be adabu. Ono mse unacho unamshika na kiano kama chele dakika china chingana. Umumbona wetaki ana mse nacho na iniwa lushe obetawikini.
No buibe. Uli ubi mwana wa de village. Ubi beni.
Mzee. Na samani mzee.
Uki ena uli.
Mzee. Ye ungoni bole obe mzee.
Abe ochonja kila ngana na msenge benyu batano. Ili itubeni.
Mzee ungoni bole obe. Yani obe na mwene ombe oboshi watele chobe kwamba nisangano mse alomboka. Mna sanga wata alomboka nna oto ahano mzee. Nna oto ahano.
Isese. Wa solemo abwobe. Na wanjanga nonge sisi ni andani tina we na ubulungushano. Besire. Naun. Nde temushimpate. Ando enose bino mbatu bongo momona wasesele chani mzee obongwinyeme. Ngwinyeme ine.
Njoo huko wana, unakuwa kama unakopa kopa bana. Vipi? Uko bien? Sasa uko poa?
Kopoa.
Wewe mbona nakuita muda wote mrefu unakawia na unajua mimi ndo konta wa kijiji hichi afu na ulimwengu mzee unanijua kweli. Lakini wewe nakuita hadi simu nishakupigia unashindwa kupokea simu zangu. Kweli.
Unajua tena wanawake lazima turinge. Ndio sifa hizo.
Akubali, nyinyi wanawake ni lazima mringe kwa sababu gani?
Eh.
Sasa ni hivi, kuna issue imejitokeza. Kama upo tayari uniambie. Kuna msanii mkubwa ametoka wapi? Nyumbani Kongo. Unajua hapa tuko wapi? Kambini hapa.
Namjua.
Unamjua Jackson? Sasa nikupe dili. Kwenye pita pita kwenye picha zangu kwenye simu yangu ambayo nilikuwa nayo, aliona picha yako siku ile ambayo tulishuka location kwenye mechi.
Siku gani?
Siku moja Abe ilicheza kama wapi huko sijui.
Ah, nimeipata.
Ehe, ile picha ile akaniuliza huyu sasa ni wapi? Akadhani kwanza yeye mwenyewe alikuwa anadhani kwamba wewe ni demu wangu. Basi nikamwambia hapana. Huyu sio demu wangu, ni sister ambaye tumezoeana. Basi Zari imekudondokea. Vaa vizuri, pendeza.
Ana hela? Unajua tena mambo ya nimendo hapa.
Anazo hela ndo kimemtoa kule hadi amekuja hapa kuperform.
Eh.
Kwa hiyo jiandae, muda wote mimi nakuja kukucheki, afu tunazama kwa.
Usijali. Haya, hakuna shida.
Au unasemaje? Basi pamoja sana.
Poa.
Kitoto hicho 2000. Makonta tuko hapa afu wengine ndo wanakuja kula tu.
Kwenye mmefika mmekaa, si ndio hivyo? Sasa sikilizeni. Mnajua kinachoendelea. Mtoto watu hatujui alipo. Unanisoma vizuri? Hatujui kama kapotea ama yeye ni mzima ama yuko vipi. Angalia leo hii tumepoteza fedha, tupoteze na mwanamke. Unanisoma vizuri? Kesho kesho kutwa tutakushinda jinsi gani ya kuweza kufanya. Na hapa hatuna chochote ambacho tunaweza kukifanya. Cha muhimu ni hiki. Sisi wote kila mmoja aingie mtaani. Mnanielewa vizuri? Mwanze kumtafuta huyu mtoto wa kike. Na mlete majibu ambayo yako sahihi.
Sawa bro, sisi tumekusikia. Hili swala sisi hatuhusiki. Tunahusika na swala tu la makazi. Masa ndo anamtembeza ule mwanamke.
Bwana mdogo, unaletea masuala ya makazi. Hivi unamjua yule jamaa kwa mke wake? Sisi ni watu wa moja, unanisoma vizuri. Alafu tena kitu kingine, masuala ya kusema kwa kuhusika hayapo hapa, unanisoma? Ni kusaidiana ili mradi tumpate huyu mwanamke. Wewe umjui yule jamaa. Akili zake ni mbovu kwa yule mwanamke. Anampenda sana. Alafu unaniletea masuala sijui ahusika husiki vipi. Na alafu leo hii hapa show tena hakuna. Makazi ndo kashafunga. Unanisoma? Hapa ni kufikiria kwamba jisikia na kuweza kumpata mwanamke, tuhakikishe kwamba yupo mikononi mwa mume wake. Hayo mengine tutakuja kuyafanya baadaye. Mnanisoma vizuri? Oya, tusambukeni basi, tusambukeni. Nendeni mkatafuta mwanamke. Oya wewe Masa. Wewe shida nini wewe? Masa! Unawaza? Utapasuka kichwa mpuzi wewe. Unaona wewe ulikuwa unamtembeza sana.
Au Mandevu. Karibu. Bwana Mandevu. Karibu bwana. Ubesuku chabula tu uchwa nzenge. Ubeziki bachimba chimba wa ubwenyu nosi. Ingambo yokukwetu ufikaka. Zunguruka zunguruka wakule. Zunguruka zunguruka wakule. Unu hula lunge. Ya Mandevu.
Sasa mzee,
Karibu baba.
sisi mzee tuna shida kidogo.
Eh?
Na sio kidogo, ni kubwa sana kwetu sisi. Sisi tuna kitu ambacho tumekipoteza. Na
Yubaili yanywela lio ya mazoezi.
kupoteza, tumepoteza mtu. Na inasemekana huyo mtu yupo hapa kwako,
Eh?
ambaye ni binti. Sasa unajua mzee, yule binti amekuja kwa sababu ya kufanya show hapa. Na amekuja na mwenzake. Ana mume wake. Na mume wake anamtafuta sana. Sisi tunamtafuta sana. Lakini kijana hapa akaniambia kwamba pana, mimi kuna kipindi nimeenda naye wapi? Kwa mzee. Na nikamwacha pale, nikazunguka zunguka kidogo, nikawa nimerudi tena. Cha kushangaza tena unamwambia kwamba wewe hujui huyo binti yuko wapi na humu ndani hayupo. Sasa mzee wangu tulikuwa tunakuomba. Unajua tunamhitaji sana na anahitajika sana. Kwa tulikuwa tunaomba sana sana. Yaani tuko chini ya miguu yako tusaidie. Kama yuko humu ndani, utupe huyo binti twende naye.
Ah. Sawa bwana Mandevu, na kuelewa naelewa byangili byomotena. Nsia. Oh. Shiye ndewe unulia mshina kumbuka.
Mzee. Lola mzee le abotani mzee. Bechuto changano botani. Omungwa. Bechuto changano ole mse aole mse onalo chona ke onachona ke ano.
Sikia mzee.
Sisi hatujaja hapa kutafuta mtoto. Tumekwambia tunamtafuta binti mtu mzima. Sasa unavyotuambia kwamba mtoto unatuletea masiara.
Inamanya mangu nyumu mucholonda. Lumbaka bino ashikwa hano banyake bayodepo. Sasa inashikala nake hano. Nangabe ni wale molonda we. Iyu.
Mzee, sisi hatutafuti mtoto. Sisi tunamtafuta binti mtu mzima.
Wende kule ucheze cheze tangungwa banu batu.
Sasa unavyotuambia kwamba mtoto sijui vitu gani hapo unanichanganya kiakili. Unaleta masiara. Mzee, tumekuja kiustaarabu ili mradi na wewe utujibu kiustaarabu.
Sawa Mandefu. Kama ni fie sina naye kabisa. Na huyu atakuwa alinifananisha. Lumbaka ine ni chuba na ikanana na rais wa Kongo.
Blaza, huyu mzee ni msenge tu. Huyu mzee ni msenge.
Unasikia?
Hana lolote huyu blaza mzee. Sisi tunaomba uingie ndani umchukue yule mwanamke utupe naye tuende naye. Maana mzee unazingua blaza, mimi nitapita naye huyu mzee huyu. Nitapita naye. Na mind kishenzi, mzee msenge sana huyu mzee huyu.
Shuko nasikia wewe peke una andika andika, shuko naandika.
Umeona? Blaza, mimi nilikutana naye mzee akaongea na yule binti, akaomba mimi nikae pembeni. Huyu huyu mzee huyu. Umeona? Akaanza kuongea na yule binti. Akaanza kumtongoza yule binti, akamjia juu, akamfokea mzee, akamtukana. Umesikia? Baadaye mimi nikaja nikamwambia yule mzee hivi, mzee, muda mwingine mwe mnajiheshimu. Hawa ni kama wajukuu zenu, tukawa tumesepa. Umeona? Lakini cha ajabu nilishtuka tu ghafla binti anaanza kuniambia twende tuonane na yule mzee. Mimi nikamleta, alikuwa amekaa kwenye hili jani hapa. Huyu mzee ndio tulimkuta amekaa kwenye hili jani. Na binti akakaa hapo kwenye kiti. Baadaye mzee hapa akanifukuza, akaniambia wewe kijana nenda nyumbani, mimi nitabaki na binti. Halafu cha ajabu anakuja kuniambia kwamba huyu binti hayupo hapa, hamfahamu hata kumfahamu.
Andika andika, shuko naandika ama ndevu. Andika.
Sawa. Kama binti yuko humu ndani, utakuwa umetufanyia vitu ambavyo si vya ungwana.
Wandi ili
Na kama hayumo humu ndani, sawa, haina shida.
Aimo mundani. Aimo kabisa.
Si tuondoke.
Da. Mioyo ya kiuchawi hii blaza.
Kale sina etero ubinike so kiube we na yu baba.
Mimi lazima nikwambililie. Mzee, uchawi wako utakupeleka pabaya wewe, uchawi wako utakupeleka pabaya.
Wa nani? Na wa babako sasa njoo uko namna gani?
Tena nakwambililia.
Hala? Yana ile kosefu sana hivi. Mchukuchuka malema ni mchuchuko malema ngana benyi.
Kwanza merci sana kwa hiyo unafanya. Vraiment musho yote. Wewe ndio mtu peke mwenye nitakuwa niko na kutapa.
Kweli?
Saa yote yani atakuwa ni weye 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 tu. Unafaa vitu vya bien. Vraiment nasikia raha, nasikia bien. Njoo hii. Masho, yani ukiona tu show uikali hii nani kiti ya mbele. Uko unafuata ile mkiti ya mbele ndio utaikala juu niko na kuonaona. Usi mimi nakuwa na wivu. Ushika ikale na bungine bobatu bwa umu.
Haya.
Sawa, merci.
Poa.
Wenda sasa.
Sawa.
Haiko vile.
Okay, bye.
Mama nishamaliza.
Kila kitu bien.
Kope ilienda sawa. Basani hai.
Hai.
Basani hai.
Hai.
Sawa, merci sana. Na niliwaza sehemu takuwa ba mingi saa gisi mwakwaka. Na naona mnapunguka. Niliwaza sasa kikao itakuwa ya batu batro. Mimi naona tunakuwa diminuer mwile nani ile groupe gisi mnakuwaka. Sasa mie nilikuwa nataka kuambia kulingana na nina muda sasa nipo hapa Tanzania.
Toka nilivyokuja kutoka Kongo hadi sasa nishakuwa na ka experience mimi na Swahili kameanza kubadilika kulingana na ndugu yangu na nyie pia amuone hata Swahili kidogo imeanza, naanza kujipata Kiswahili kidogo kidogo.
Imebadilika.
Niwashukuru sana kwa ile, lakini pia mie sina idea ya kurudia Kongo tena kama tulivyokuwa tunapanga nifanye show na nirudie bili binarate ndo mimi namiita hapa, na kama vile sagi simu nayua bibi yangu ye huyu hapa, madame naye alinishauria ile kama haiko bien tena mi kurudia Kongo, ifale tuanze tengeneza maisha ingine hapa, kila fashi maisha iko si vile. Ndo nikaona na mimi haiko, nishazoea entité hapa, nishazoea mazingira, ndo mnaita nishaizoea mazingira. Kwa hiyo tunaanza maisha mapya kama kawaida, na kile kikiisha kwenda Kongo kule kwine, nasikia kisha kupigwa mimba kule kiko achuruza sombe, banaume balimupika mimba, iko msoko mule iko achuruza sombe mara makala, anarudia kunyumba yote aisha kupauka mubaya. Donc maisha vi kila mtu na yake.
Ndio.
Na mimi niliona nianze maisha yangu huku, nilikuwa na balomba vraiment tufanye nguvu tu créer groupe. Kama muko nayo si groupe iko ndio nayua, lakini sasa tui créer sasa ikuwe nguvu. Tuanze kucheza ma cinema, tufanye makomedia mingi. Usi mu créer na account ya ma YouTube mi mwe mnayua yua byenyu. Mu créer account YouTube, tuanze kutupa bitu kule ku YouTube. Na mtoto akazaliwa tunafanya sherehe, niliona bako natia mamizike manini. Banatia muchiriko. Sikia mbona naita muchiriko na mimi nitatia. Mnakuya tunasapotiana kwa ile. Vraiment nabashukuru kwenye mlianza kunipokea jusque là mpaka nakuwa na bibi. Na deja tunatarajia na mtoto. Vraiment Mungu abasaidie sana. Nisiseme msiniache. Muendelee kuwa na mimi. Na hivi nishakuwa na fomu. Tutakuwa nakutana kusto kupokea shibote. Kubululana kusukumana kule hakuna mwae. Ni kawaida. Nitazoea kila kitu. Ndio ile vraiment merci sana. Ndo kitu nilituma nibaite ili nibaambie hili. Basanii hai.
Hai.
Basanii hai.
Hai. Karibu sana bwana.
Merci, merci. Asante kiongozi.
Zoea mazingira.
Lazima niyazoee, nitafanyaje?
Ila tu ni kwamba si tumekuelewa. Tumekuelewa kwa kile ambacho umekiongea, lakini unajua na sisi tuna watu ambao wametusimamia.
Okay.
Ambaye ni wakubwa zetu. Kwa majibu ambayo ya hicho ambacho unachokisema kuhusiana na group tujiunge pamoja, sawa, tutakujibu endapo tukipata majibu sahihi kutoka kwa wakubwa zetu.
Oh, juu ya nini msinijibu tu hapa hapa hivi? Na we mimi na wewe ndio shefu. We ndo kiongozi. Mnanifanya eh?
Ni kweli, lakini nikisema kwamba kuna wakubwa zetu ambao wanatusimamia, ina maana kwamba unasemaga kwa Kifaransa management.
Nani baba yere?
Wale ndo kidogo ndo wakubwa zetu.
Ba manager.
Ba manager.
Na mimi nifanyie mpango nipate yeye ule na mimi manager.
Ina maana kwamba mpaka uingie kwenye group, ina maana kwamba majibu yatatoka huko ili tuweze kukupa majibu sahihi. Kama ni kesho au kesho kutwa mambo yote yatakaa sawa.
Sawa bwana, merci sana.
Wasanii hai.
Hai.
Wasanii hai.
Hai.
Muda wa mazoezi. Kwa hiyo tuingie mazoezi. Watu wanaona baadaye jana.
Sawa, make mimi vile siwezi kuwe.
Wewe baki na dansi zako.
Ibidi ukomae tu bwana.
Wakizazi kipya, wakizazi kipya, wakizazi kipya. Wabembe tutake nini tena? Anatutoa aibu, na anatuwakilisha vema vema, Kundita.